Nyimbo hapo, imba kwanza.
Ya, kina Carrymastory wale wanakusengenya.
Eh, akina Carrymastory wanakusengenya.
Sio mtaalamu. Ah, sio mtaalamu haya mambo. Utanigombanisha na wasanii.
Lakini ulikuwa unaimba.
Ah, kidogo unajua msanii unaweza ukaa ndani ukajimbia tu mwenyewe.
Tuambie msanii gani ambaye unamkubali hasa katika Tanzania? Harmonize kama nyimbo yake ulivyoanza kuimba hapo, akina Diamond, akina Marioo, akina Mbosso, ni msanii gani?
Ah, mimi nasikiliza wasanii wengi sana. Mimi napenda muziki mzuri. Ya, napenda muziki mzuri. Kwa hiyo niseme nikisema nikimpoint mtu mmoja itakuwa kama na wengine nakosa heshima, lakini mimi napenda wasanii wote, lakini waga nasikiliza nyimbo za wasanii tofauti tofauti. Nasikiliza nyimbo za Konde Boy, nasikiliza nyimbo za Diamond, nasikiliza nyimbo za Marioo, Vanilla waga na nyimbo zake zinaniumiza sana moyoni.
Kwa nini?
Ah, Vanilla mbaya wewe.
Unatendwa wewe.
Hamna. Bana Vanilla.
Watu wengi ambao wanapenda kulialia kama ya kina Vanilla ile.
Ah, Vanilla mbaya sana yule mshikaji yule.
Au mapenzi anakutesa Chalamanda.
Ah, napenda muziki mzuri, sio mapenzi.
Eh.
Mimi napenda muziki ambao ukikaa ukitulia, uko unaenda mazoezini hivi, usijue au kutoka mazoezi kama hivi natoka mazoezi naenda home.
Eh. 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 Sasa mbona umesema moyoni unakuumiza?
Sasa unajua ile ngoma inaingia moyoni. Inaingia kwa mtima.
Nishakuelewa.
Bana, si unajua Vanilla. Unasikia Vanilla kuna nini tena?
Mmeongoza ligi kwa muda mrefu ndugu yangu. Sasa hivi mpo nafasi ya pili.
Yeah.
Mnatamani kurudi kwenye nafasi hiyo?
Ya, bado tuna malengo makubwa ya kufanya vizuri. Ya, bado tuna malengo makubwa, lakini kwa sasa hivi ni kuendelea kupambana kwa hizi mechi ambazo zimebakia. Umeona? Kwa sababu hii sasa nienda kwenye lala salama sasa, ukipiga jua ndio imeisha hiyo. Kwa hiyo sisi tuna malengo yetu, tuna target zetu, bado tupo kwenye faida. Kama timu bado tupo kwenye faida, tupo kwenye malengo bado. Kwa sababu tuna malengo yetu lakini hatujabomoka bado. Japokuwa tumeshuka kutoka nafasi ya kwanza hadi ya pili, lakini bado tupo kwenye malengo yetu. Kwa hiyo ina maana sisi kama timu sisi kama sisi tuna malengo yetu kama timu.
Malengo yenu ni nini?
Sasa hiyo sasa ni siri ya kambi hiyo sasa. Sasa unajua tena hiyo sasa unajua makapteni.
Hivi na Bausi mna shida gani? Eh.
Hiyo siri ya kambi sasa.
Maana anakwambia siri ya kambi hataki kutoa kabisa.
Hiyo ni siri ya kambi hiyo sasa. Tuna malengo yetu sisi. Sasa hayo malengo yetu bado tupo kwenye faida. Umeona eh? Kwa hiyo sasa kushuka nafasi ya pili haijatupunguzia chochote, lakini bado tupo kwenye faida. Lakini tuendelee kupambana tutimize malengo yetu. Malengo yetu tunajua sisi.
Ni siri yenu.
Makamanda.
Wa JKT Tanzania.
Bado tupo kwenye faida eh. Yeah.
Hivi wewe ni golikipa na mcheza na golikipa wa Tanzania ni ligi kuu hii katika timu 16 zile.
Bila shaka.
Golikipa gani ambaye ukimwangalia ukimtazama unahisi kuna kitu unakuwa kidogo unakichukua kwake unaongezea ubora uliokuwa nao?
Mwaka unamlenga nitaje mtu? Yaani swali lako unalenga kama nitaje mtu.
Yeah. Golikipa gani ndio ambaye ukiangalia hata wewe ni bora lakini kuna vinyamanyama kidogo unavichukua unaviongezea kwake?
Mimi binafsi huwa napenda kuangalia makipa wengi. Siangalii kipa mmoja, naangalia kipa wote. Hata tukicheza mechi under 20 hapa. Na under 20, hata kipa under 20 huwa naangalia. Naangalia dogo.
Mimi nataka wa ligi kuu.
Ah, ndo sasa nisikie naenda kwenye point yako sasa.
Kama unanikimbia.
Sikukimbia, naenda kwenye point yako. Nataka nikujibu vizuri usikie vizuri. Naangalia kipa yoyote yule ambaye anacheza mechi ambaye nafanikiwa kuiona hiyo mechi. Kitu gani kizuri anafanya nikichukue, kitu gani kibaya. Yoyote, Masalanga amecheza juzi nimeangalia. Nani kacheza kipa nani anaitwa Aishi Manula kacheza naangalia, akicheza Foba naangalia, akicheza sijui Abeli naangalia, umeona, naangalia kitu kizuri, naangalia kitu kibaya. Kitu kizuri nikichukue, kitu kibaya. Ndio maana nakwambia hata kipa under 20 tukicheza mechi hapa na under 20. Akifanya kitu kizuri napenda. Naangalia na achukua kizuri cha kuchukua cha kukifanyia kazi na kifanyia kazi. Sio chagui kipa gani yoyote yule. Diarra akifanya kitu kizuri nachukua, akifanya kitu kizuri nani Kasari nachukua, umeona? Ya, kwa ni hivyo.
Yoyote. Swali langu umelikwepa.
Yoyote yule mimi akifanya kitu kizuri nakichukua.
Nakuelewa wewe.
Ya.
Basi wa nje Tanzania.
Nje ya Tanzania swali naulizwa mara 8 mara 9, nampenda Onana. Onana naangalia sana jinsi ya uchezaji. Napenda jinsi ya uchezaji anavyocheza Onana. Sio kama makipa wengine, kuna makipa na save nzuri, wanafanya kazi nzuri, lakini napenda jinsi ya uchezaji anavyocheza Onana.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa unazungumza na mwandishi mmoja hapa ukasema kabla hata ya kuwa golikipa ulikuwa striker mzuri sana.
Vibaya, hujakosea.
Tupe experience ya kucheza ndani na ya kucheza golini.
Ah, experience tofauti. Golini ni kuzuia. Ndani na maana lazima ufunge. Yeah, kwa hiyo mimi naweza kufunga vizuri.
Sio mara moja. Hata ligi ikisha, so tuna
Zile charity charity.
nini bonanza za sisi tuna nini tuna magolikipa tunajikusanya ile, umeona?
Mabonanza.
Akina Ishi, akina Juma, nani tunaenda. Kocha Feti naye mara mwisho tumeenda ligi msimu huu tumeenda Songea kule. Nimetoka na kamba mbili kule.
Ah, umetupia.
Ah, yeah.
Ah, nyepesi tena.
Toka na kamba mbili tena kamba mbili za hatari hatari.
Eh.
Umeona, za hatari hatari. Kuna muda anakuja kama Anelka nakataa, anakuja kama Drogba nakataa. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo.
Uwe jau.
Ndio nakwambia, kwa hiyo napenda mimi hata mtaani nikirudi waga sometime mechi za nini? Wananijua mtupiaji mzuri sana.
Kabisa.
Vibaya sana. Siku wewe ukinifuma kwenye hizo moja na mbili, au utasema kweli mi nashukuru na kuna baadhi ya kocha na nakumbuka mwisho, mbona unacheza nini? Naambia bwana usinichagulie maisha bwana.
Nataka hapa golini.
Umeona? Kuna bwana cheza pale, naambia hapana, mimi nataka huku.
Striker gani ligi kuu ambaye anakukosha? Striker ligi kuu.
Wengi wanafanya vizuri lakini waga mimi wanampenda sana Mzize. Mzize ujue ile nguvu nguvu, speed, mimi ndo mimi nikicheza vile na kwa vile.
Kwa sababu ana mwili kama wako mkubwa mkubwa.
Ah no, yani yes, unajua ile force nini, yani ile anacheza kabisa, unaona kabisa bana muda mwingine anafunga anakosa, lakini unaona kabisa kuna kitu. Ya mimi wengi wanafanya vizuri lakini napenda Mzize. Yeah, so anapopita anafunga nini, umeona? Lakini sasa ile type ile ya Mzize mimi ndo naipenda.
Hivi ulivyokaa kula, yaani mechi zako zote ambazo unakaa golini, goli gani ambalo ulifungwa ukasema hili goli jamani nimefungwa lakini
Lolote lile, unajua goli lolote ambalo linaingia golini, iweje imepigwa shuti, imepigwaje, lakini kiingia tu golini pale, kwako huwezi kujisikia vizuri kwa sababu imeharibu lengo la timu. Kwa sababu lengo la kwanza ni clean sheet pale. Kwa hiyo haijalishi umefungwaje, lakini mpira ukiingia wewe umekutoka, wewe mtu kafunga kwa uwezo wake, binafsi sio nzuri.
Sio nzuri.
Sio kabisa.
Tofauti na wewe golikipa gani lili nimeshakuuliza ulikuwa unamkubali.
Yeah.
Nilisema eti nikuulize tena. Hivi mechi gani ambayo mkichezaga JKT na hiyo timu mnakuwaga mnasema jamani tumecheza mechi tafu sana hii?
Zote yani sisi tukicheza mechi yoyote yani sasa hivi JKT ni noma. Jana tumecheza mechi na under 20 wadogo zetu hapa ni noma. Yani ni noma mechi yoyote yani wao madogo wakubwa ni mechi inakuwa ni ngumu yani.
Unasema
Kwa sababu wanaamini sisi tuna uwezo. Wanaamini sisi tuna uwezo na kweli tuko na uwezo. Kwa hiyo mechi yoyote tunayocheza ni maana tunacheza kwa ugumu mkubwa. Yeah.
Masalanga katika mechi ambayo msimu huu
Umetaja Masalanga?
Chalamanda jamani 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 ya majina Chalamanda msimu huu yani katika mechi ambayo hata mimi nilikuwa surprised kwenu ni mechi dhidi ya Yanga ambao mlifungwa chuma 5. Yani ni mechi ambayo watu hawakutegemea, hata nyinyi naamini hamkutegemea.
Wewe ulitegemea?
Siku ndio maana nimesema mni surprise. Yani naenda uwanjani najua kabisa hapa leo Yanga hana chake, au labda hata kama akishinda kwa mbinde ikatokea kutokea.
Yeah. Yeah.
Ile mechi ilikuwa ni siku gani kwenu baada ya ile mchezo kutamatika? Yaani ulikaje kaje?
Ilikuwa ngumu, lakini ukiwa kwenye football ni mambo ya kupokea, lazima upokee hiyo. Lazima upokee kwa sababu tulitegemea kwenda kufanya kitu kikubwa, lakini tumeenda kukutana na matokeo tofauti. Na tulijiandaa vizuri na plani yetu ambayo tulienda nao pale tulifanya vizuri, lakini mwisho wa siku hatukupata matokeo. Kwa hiyo haikuwa siku nzuri, unarudi nyumbani yani unahuzunika, lakini ni football, unajipanga kwa sababu baada ya hiyo mechi kuna mechi zingine zilifuata, kuna CRDB tulicheza, kwa hiyo tukarudi tukajipanga vizuri. Mtu kaja akapigika 7 hapa, mtu akaja akapigika ngapi 5, umeona?
Mlihamishia hasira kwa watoto wa watu.
Kwa hiyo ina maana kwamba ukishamfanya mistake ina maana lazima urudi uwanja mazoezi ufanyeje? Ujiandae. Tukaja tukajiandaa vizuri, ina maana tukarudi imara. Yeah.
Mkarudi imara.
Tukarudi imara kwa sababu mwisho wa mchezo hatukuua, hatujafariki, tulitoka wazima, na maana bado tuna nguvu ya kuendelea kufanya vizuri.
Maana wachambuzi wa kuwakata, maana wachambuzi wa kwetu wa Bongo nao.
Kwa hiyo hatujafungwa, sisi tumefungwa. Tumefungwa, kama umefungwa lazima ukubali, urudi uangalie ukosea wapi, uendelee kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi tulifungwa tukarudi mazoezini.
Chalamanda, kutoka umeanza kucheza mpira, hakuna yani inazungumzia I mean labda mchambuzi ambaye aliongea maneno na yakakukwaza, au labda maneno hayo una maintain vipi wewe kuyakubali?
Unajua binadamu ameumbiwa kusema. Ukifanya vizuri mtu mwingine atakusupport, kuna mtu mwingine uzuri huo asifanyeje, asikusupport. Kikubwa angalia anazungumza nini, kwa engo gani kazungumzia. Je, kile alichozungumzia iko sahihi? Kama iko sahihi, kama nimefanya mistake kwa siseme, anasema na nikaona hii kweli ana haki ya kusema ni mistake, bali nirudi mazoezini kaifanyie kazi. Lakini nakata vile sio mistake, sio umefanya kitu kwa uzuri, umefanya kitu kizuri, lakini mtu anakusema kwa ubaya, hiyo so nzuri. Mimi naamini hata wewe kari ukifanya kazi nzuri afu mtu anakuja ku crash kazi anayofanya, huwezi kujisikia vizuri. Kwa hiyo mimi naamini ukifanya kazi nzuri ukipewa maua yako, ukifanya kazi mbaya ukisemwa, na maana itakufanya itakumotivate uendelee kufanya vizuri. Kwa hiyo lakini yote kwa yote, aseme kwa ubaya, aseme kwa uzuri, kikubwa wewe unaangalia nini unafanya.
Umefunga ndugu yangu?
Kufunga ni magoli au Ramadhani? Maana tumezungumzia mambo ya masuala kufunga.
Ramadhani bana.
So muda huu, so muda kabisa.
Ndio maana nimekwambia kama umefunga mimi nikuruhusu kafuturu.
Ramadhani ushasikia Ramadhani? Muda huu kweli.
Sababu mwenyewe unaona hapa mwenyewe.
Nimefunga Ramadhani, sio Ramadhani. Ramadhani eh? Basi nashukuru sana.
Kila la heri.
Amina amina. Na baada ya futa pale nakupa dua pale pale.
Eh?
Namaliza na dua.
Dua yako sitaki.
Ushasikia shehe Ramadhani. Asante. Baba. Na mwanga huu kweli?
Mtamuua, mtamuua.
Na mwanga huu kweli?
Abe.